Brother,
Yeah.
mambo vipi?
Salama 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 sana, niambie.
Safi sana, mko wazima lakini?
Sisi tu wazima, labda wewe.
Nipo pia bro. Vipi umefikia wapi? Maana nilikuwa nategemea sasa hivi muwe umefika.
Hapana bro, dakika kidogo tutakuwa tumekaribia, karibu tunafika Kitale town.
Ah, kumbe hapa karibu. Sasa cha msingi
Yeah.
mimi nataka nikuje niwachukue stand.
Aya, sawa fresh.
Wacha mimi nijipange pange tu mara moja afu na kama niwaketi bro.
Sawa sawa bro, nashukuru.
Take care, take care lakini.
Asante asante.
Ah, fiti.
Haya.
Mpenzi wangu, mambo vipi? Naona unatoka.
Hapana. Kuna wageni naenda kuwachukua stendi. Vipi? Basi karibu ndani.
Hapana,
Kwa nini?
siwezi nikaingia. Kaa unatoka, pia mimi naweza karudi tu nyumbani.
Baby, hivi unahisi ni kiasi gani moyo wangu ulikuwa unadunda kwa ajili yako? Alafu kipato mzuri tu unakuja wakati naondoka. Sasa basi, nataka tuongozane na wewe mpaka tuende tukaangalia wageni. Unaonaje hapo mpenzi wangu?
Hapana mpenzi wangu, nina shughuli mle nyumbani. Acha nikaende nikamalizie, alafu nitakuja kukuona siku nyingine.
Ukweli? Alafu mbona leo umekuwa mrembo sana? Au ndo macho yananichanganya? Kwa vile unavyoonekana ni kama leo ndo umeumbika. Alafu nikwambie kitu kingine baby. Kikweli unapendeza sana. Ninapokuangalia kwenye mboni ya macho yako, najihisi nakaa mwenye furaha sana kila ninapokuona. Kwani wewe ni mwanamke mrembo sana. Naweza nikasema kwamba mimi ni mwanaume mwenye bahati sana kwako. Eti baby?
Asante mpenzi wangu.
Ukweli? Okay. Basi sawa, hakuna haja tupoteze muda kwa sababu umenipigia simu na tunataka kwenda kuwachukua stendi. Hivyo sasa umesema unaenda nyumbani au nikwaje hapa tukupate?
Hapana mpenzi wangu, nitarudi siku nyingine kukutembelea.
Kwa hiyo ndo unataka kumaanisha kwamba ndo kutoka sasa kurudi nyumbani?
Ndiyo.
Hautakasirika?
Hapana, niko poa.
Eti baby, hapo tusifike kwa nipige simu nyamaza, maana wewe nakujua. Nakujua unajua. Unapenda sasa ile kitu kadogo na kasiriko siku hivyo. Sawa sawa. Mimi naenda kuangalia tu kidogo hapo state nakuja hapo siku nyingine kwa nini wewe kuja tu tutembelee tena karibu. Sawa baby?
Sawa.
Ndakumisi lakini.
Pia mimi.
Ukweli. Okay. Sawa. Karibu sana nyumbani.
It's true, it's true, it's true, my brother. See, our big brother is trying a lot. So much, so much. Thank you, thank you, my brother. May God bless you so much. This progress we see here. See, environment is very clean.
But though it's very sunny, we thank God for everything. So bro, let us enjoy ourselves. We'll come home.
Kiukweli bro, it is a very nice progress yani umefanya, nashukuru kwa sababu tulipoondoka nyumbani ni muda mrefu kwa ajili ya masomo haya. Jumba umeweka jumba mzuri, umetupendeza sana.
It's true, man. It's true, my brother. See, congratulations, my brother.
Hongera sana, hongera sana. Ni progress mzuri, tunafurahi. Na mambo kweli environment imechange. Mambo tuliacha sio haya. Naona vitu vingi nyumbani hapo umeweza kuvitekeleza. Na appreciate sana, tunafurahi kurudi nyumbani. Hata tukirudi mahali tumetoka, kwa kweli umefanya makubwa bro. Nashukuru yani.
Ndio hivyo ambavyo umeona ni kupambana tu.
Ya, nashukuru.
Kama unavyojua maisha yamekuwa vipi, lakini mambo ndo vile tu brother. So jisikie kuwa huru nyumbani kwa sababu unajua bila nyinyi hata mwenyewe huwa sikai na amani ikiona nini, lakini kwa vile umefika nafurahi sana, pia nashukuru sana kwa kufika salama. Unajua tena ni mambo ya Mungu. So karibuni sana.
Collins, samahani nilikuwa naomba kuongea nawe.
Yes, ma'am. Fungua mlango. Niko nafuata sasa hivi.
Sawa bro.
Sawa, nimekuja. Wewe naambie kitu gani yani? Maana mbona umenishautia tu.
Ni mara ngapi nimekwambia nakupenda na unataka nifanye nini ndio uamini nakupenda? Collins, mimi nakupenda.
Sio kwamba mimi nakataa kukuelewa, lakini yafaa utambue kwamba kuna muda yafaa uelewe kile ambacho mtu anakwambia. Nimeshai kukwambia muda mwingi kwamba kuna mtu na ambaye nampenda, na kwa sasa hivi siko tayari kuingia na mahusiano na mwanamke yoyote yule. Na kuomba kaa mbali na mimi. Usione kama nafanya dharau, wala usione kama we haufai. We ni mwanamke mzuri, tena wewe ni mwanamke unayependeza. Mwanaume yote anaweza akatamani akakuoa na akadumu na wewe mpaka kufa. Na kuomba please, na mtu ambaye nampenda, achana na maisha yangu. Sijui kama unanielewa. Please, nakuomba achana na maisha yangu.
Usinifanyie hivyo Collins. Kumbuka mi nakupenda. Alafu mi niko na roho ya binadamu. Nijaribu kunielewa hata tu tafadhali.
Okay. Listen. Kwa unavyoona na wageni humu ndani. Sasa basi, mimi naomba je nikashughulikia wageni sasa hivi. Wewe ondoka, nitakutafuta ili tuweze kuongelea haya mambo. Please. Alafu wakati mwingine kuwa mtu wa kuelewa. Unapoambiwa kitu, basi kuwa mwelewa angalau. Sasa ona sasa hivi wageni wanajiuliza vipi vipi, kwa sababu yako tu unaongea mambo yako sijui nini nini. Tuheshimiane please. Sawa. Wewe ondoka, mwenyewe nitakufuata tujue.
Naona umeamkia usafi. Hasa bro, nilikuwa nauliza kama naweza ondoka kwenda kumtembelea rafiki yangu yule Kevin tulisoma naye kitambo kile. Maana muda mrefu sijamuona.
Sawa, na usichelewe kurudi, maana nilikuwa na maongezi na familia. Hivyo kama unaenda basi wewe nenda na urudi mapema.
Bro, acha niondoke lakini nitajichunga. I will take care of myself. Nimeshakuwa mtu mkubwa. Sawa, nitarudi upesi. Sitakawia leo. Nitarudi mapema. Vipi bro, muda umepotea sana bwana.
Kwa kweli ni muda mrefu tangu tuachane kipindi ile tukiwa shule.
Yeah. Kipindi kirefu ukweli. Kwanza tulikuwa wadogo hivi mpaka sasa hivi nakuona una mindevu kwanza.
Unakumbuka? Zimekuja hata na umejaza mwili, umependeza.
Kawaida maisha mjini pale unajua.
Siri ni nini kwanza?
Tangaiza hapa mbili mbele.
Siri ni nini kwanza?
Hamuna bro. Unajua maisha ya shule haya. Kazi sio mingi kwanza sasa hivi nakuona umebadilika bwana. Toka shambani nini?
Si unaona vile nimelimalima kidogo pale.
Nakucheke.
Umeziona, umeona?
Na mabadiliko nayo yani naona nyumbani kumebadilika kabisa yani. Naona kumebadilika kabisa yani kila kitu, kila sehemu, majumba yamejengwa. Ila kiukweli muda umepita yani. Nikikaa hivi nakumbuka zile utani utani zako za shule huko. Ulikuwa na mambo mengi bro. Yaani uliyamaliza ama bado? Mambo yako yale ya shule, sijui nini. Mambo kadhaa kadhaa mwanangu yani kuna nizingua mwanangu.
Ewa, umenikumbusha mbali. Nakumbuka zile mapereni tulikuwa tunakula za msituni.
Nazikumbuka kabisa bro.
Ile mchezo ya kukimbishana kimbishana hiyo.
Kwanza pale unapoyakaanga mahindi na kuyaleta darasani, kaka wewe. Yenyewe kipindi kirefu sana. Alafu inakuwaje? Nilikuwa nataka kuulizia kitu kimoja hivi. Kuna wale ambao wanadada tulisoma na wao pale, sijui kama wako bado ama waliondoka. Walienda mjini kwa sababu nimepita pita hivi nikija sijamuona hata mmoja.
Warembo huko kibao ndio umefika, hujawaona bado.
Sasa bro, mimi naomba kuondoka. Maybe labda nikipata nafasi nitakuja tuongee. Ila ndugu yangu alikuwa ameshaniambia anafaa kuongea na sisi. Sijui sasa ndio tumewasili. So maybe nikipata nafasi nitakuja. Nisije alafu nikakukosa wewe, nakujua.
Ni sawa bro, nimekuelewa. Nakusubiri urudi tena.
Vipi mume wangu, umeniita? Ndio mimi nimekuja, wasemaje?
Mke wangu, nimekuita mara tatu. Shida imekuwa wapi? Kwani hujafika kwa wakati?
Ah, Samahani sana mume wangu, sikuwa nimekusikia.
Mke wangu, nilikupa kazi ya kunichunguzia wale watoto wa ndugu yangu marehemu kama wamerejea.
Mume wangu, kazi ulinipa na majibu ninayo. Walifika wapo siku 3 sasa imepita.
Haya basi, mke wangu, naomba uniletee koti yangu ndani.
Yeah. He, jamani mume wangu, unaondoka hata bila kuniaga jamani.
Mambo mengi kichwani, mke wangu, naomba unisamehe.
Mambo mrembo, karibu sana.
Asante. Collins yuko ndani?
Hapana, hayuko kwa sasa, ametoka kidogo.
Sawa basi, wacha mimi nirudi nyumbani, nitakuja baadaye.
Samahani sister, mbona usimsubirie kidogo, hata kawia kurudi.
Hapana, ninayemhitaji hayupo, wacha niende, nitarudi siku nyingine.
Sister please. Kiukweli unapendeza sana, una macho mazuri, mwanaume yote akitazama atatamani kuwa nawe. Sister, tafadhali unaweza nipa namba yako ya simu ili tuweze kuzungumza zaidi? Hey sister, what's up man? Come on. What's wrong with you? Just come and we finish talking please.
Oh, madam, madam, please. Tafadhali. Wewe vipi mambo?
Poa.
Au kwa salama?
Niko poa.
Unajua mimi kupita pita zangu pale nimekuona mtoto umeumbika vizuri, yani unapendeza. Sasa nikaona labda nikuje kidogo nikujulie hali, labda nikujue hivi, tuongeongee kidogo, unaonaje?
Sasa tuongee nini mimi nawe?
Ah, mambo mengi ya kuongea. Unajua mimi na bahati, sije kunitolea macho hivi, lakini mimi mtu mzuri sana. Yani labda muonekano wangu ukiniangalia hivi unaweza ukadhani labda mimi mtu mbaya, lakini mimi na roho safi. Unajua sura sio roho. Sasa mimi nimekuja kwako, nataka nizungumze mambo kidogo, mambo machache ambayo yanaweza kutujenga, nijenge ama yakujenge wewe. Sasa usije kunipeleka mbio tafadhali, samahani, unisikize kwanza. Mimi na maoni. La kwanza, wewe ni mrembo sana na ujue hili. Mrembo. Mimi nimepita huku kote, nimepita nimeona, sijamuona hata mmoja kama wewe. Kwanza macho yako, kila kitu. Sasa nikusifie nini? Na hata nikisifia nitawacha nini nje? Haya yangu ni machache. Nilikuwa naomba labda kama unaweza nipa namba ya simu, baadaye tunaweza ongea. Na mambo mengi sana naweza kuambia. Na tafadhali usije ukakataa. Usije ukakataa, maana urembo wote huu ukinikataa, utaenda wapi sasa? Utamkimbilia nani? Niambie mama. Zungumze hapa.
Sasa mambo gani hayo yenye huwezi ongea sasa hivi?
Si kila jambo, sio kila jambo utaongea hadharani. Labda ndege wanatusikiza hapo. Labda mtu anapita hivi akatusikiza. Ila mi naomba tu kama ninaweza enda baadaye nikupigie simu. Na mambo mengi bwana. Na mambo mengi.
Sawa. Sasa nikupe namba.
Ah, fresh.
Unasema unatoka wapi?
Namba hii hapa, but kwa sharti moja tu, usije ukanisumbua tafadhali.
Ah, siwezi kusumbua. Kwanza mtoto wa kike mzuri kama wewe, sina utani kama huo. Kwanza tabia hiyo ya vijana wa kijijini pale, vijana wenye usela usela hao, sije ukanifananisha hapo. Sawa mama? Sawa, kwa heri.
Sawa, bora ukanielewa.
Sawa, kwa heri, kwa heri, tutakutana. Sawa, asante, nashukuru.
Yongenga yonginga nebakanga mukuba balingenga. Yongenga yonginga makavumbi bakuba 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 balingenga. Yongenga. Hai! Nakuona kilingeni kwa mzee Mwakavumbi. Wewe toa viatu kenge wewe. Rudi huko na ukuje kinyuma nyuma. Yongenga yonginga Mwakavumbi bakuba balingenga. Yongenga yonginga. Ingia. Yongenga yonginga Mwakavumbi. Kaa chini hapo. Unaonekana muoga kilingeni humu. Karibu tena na kuona. Ulimuua ndugu yako watoka nitoke, na sasa unataka kumuua mtoto wake. Naona hiyo kazi itakuwa ngumu.
Naomba unisaidie mganga, maana sina mwingine wa kunisaidia zaidi yako.
Hapa nitakupa dawa, ila hii dawa ina masharti. Kurukutanda mwakatetele.
Mambo. Mimi naitwa Jini Kisumu. Natoka kwetu Kisumu. Uko na nini mfukoni?
Kuna hela.
Weka hapa hela. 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 Hela.
Hii dawa nakupa na ina masharti. Masharti yake najua unayakumbuka. Ukiondoka hakuna kuongea na mtu, hata ukutazama nyuma huwezi kabisa. Masharti yake utakuwa umekosea. Nenda uhakikisha umefika nyumbani. Hakikisha umefika nyumbani. Ukifika nyumbani, nyunyisa nyunyisa kwa mlango, nyunyisa nyunyisa kwa mlango. Haya, shika. We, hapa unapata masharti. Toka nyuma. Ondoka, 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 ondoka. Rushe, rushe, kijiko kijiko tanda tanda leo leo stingiro. Ocha burengere kabusuba bustingiro sikabasi. Rushe, rushe, kijiko kijiko tanda tanda leo leo stingiro. Ocha burende kabutuma stingiro sikabasi. Rushe, rushe, kijiko kijiko tanda tanda leo leo stingiro. Ocha burende kabutuma stingiro sikabasi.
Bro, samehe. Hapa kumebo. Usitoke kidogo tuende hata museum pale Kitale Town. Tutembee kidogo.
Ni kweli bro, sijui kama una hela kidogo hivi, labda tupitie kwenye shop pale kufanya shopping kidogo.
Yeah bro. 2,000 hapo.
Itatusaidia kufanya hiyo shopping. Tuondoke tuende zetu.
Hii dawa nakupa na ina masharti. Masharti yake najua unayakumbuka. Ukiondoka hakuna kuongea na mtu, hata ukutazama nyuma huwezi kabisa. Masharti yake utakuwa umekosea.
Nani huyo amenishika? Bila shaka ni mtego wangu eh?
Mambo mpenzi wangu, mbona ni kama una furaha leo?
Baby, jana mimi nimekuwa nyumbani kwako. Sikukuta nyumbani kwako. Alafu kitu kilichonikasirisha sasa, simu yako ilikuwa mteja. Sikujua ni kwa nini mke wangu.
Mpenzi wangu, hapana, si kwamba nilikuwa nimezima simu. Simu yangu ilikuwa imeisha moto. Hata hivyo nilipofika nyumbani, caretaker aliniambia ulikuwa hapa. Kuna mgeni alikuja kuniuliza na mimi nikajua tu ni wewe mpenzi wangu.
Nilikuwa nilikuja baby, na nilipofika kuona mlango ukiwa umefungwa, ilibidi nimerudi nyumbani. Yaani ungejua jinsi nilivyokuwa nimekumisi.
Pia mimi nimekumiss baby. Basi twende ndani.
Baby, nataka unielewe hili. Sina maana mbaya kwako. Ila mpenzi, yafaa tuvumilie kwa sababu ndoa haiko mbali. Unajua baby, nikwambie nini? Nataka ujue kwamba mimi ni mwanaume ambaye nakupenda sana. Na naweza nikakufananisha na maua yanayochanua asubuhi pindi jua linapochomoza, huwa yanapendeza sana. Hivyo baby, nataka ujue kwamba wewe ni mwanamke ambaye naweza nikasema siwezi ishi bila wewe. Kwani maisha yangu bila wewe ni sawa sana na jembe lisilokuwa na mpini. Haliwezi likalima kabisa. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Babe, kwani mimi sifai kuwa na wewe? Mbona uko hivyo? Ama nimefanya makosa kukupenda mume wangu? Alafu babe, nina shida. Na shida ya hela. Hata sijalipa kodi. Makucha zangu zimeharibika. Nataka hata kununua viatu. Basi ni baya hata rinda ya kanisa jamani. Nimechoka kuvaa trouser. Sasa nitaenda na trouser kanisani kweli kweli.
Sasa baby, mimi nimekuelewa. Kwa vile hapa sina cash, hivyo nilikuwa naomba twende pale dukani nikakutolee pesa ili uende ukafanyie mahitaji yako. Na hizi itakuwa sawa.
Baby, alafu mimi nimechoka. Yaani huwezi ukanibeba mpenzi wangu.
Baba mdogo karibu. Mbona hujaingia ndani? Kwani kaka hayupo?
Ha ha ha. Elijah bana, nimefika hapa, kaangalia hakuna mtu, kaamua nikaa hapa nje naongoja.
Sawa baba mdogo, nashukuru kukuona. Karibu ndani.
Ah, wanangu, nimechoka sana, naomba na maji ya kunywa. Na alafu nina maongezi na nyinyi. Kuna kitu kimenileta hapa.
Okay dad, let me bring water.
Ah, hii maji mazuri ya kwa na kiu kweli.
Vipi baba mdogo, nyumbani wazima?
Salama kabisa. Anyi shule, mmeendaje shule?
Shule kuzuri, tunabambana. Performance sio mbaya baba. Nashukuru Mungu anasaidia kwa kila jambo.
Nashukuru wanangu.
Alafu baba mdogo, nilikuwa naomba labda tungeenda ndani tuongelee huko. Unaonaje?
Ah, sioni aje. Hapa nje kuko sawa. Sawa nangu, nimekuja hapa kwa jambo moja. Nimekuja hapa kuanzia baba yenu afariki. Nimekuja, kuna mali ambayo ilikuwa kwa, nimekuja tugawe. Sawa sawa nangu.
Kweli kweli.
Kweli baba, kweli baba mdogo.
Nimesikia.
Lazima ikuwe sawa kwa sawa. Sawa sawa.
Sawa baba, tumekubali. Fadhali baba umekuja. Haya mambo tumeongelea hapa nyuma muda usiokuwa mrefu. Lakini unavyojua kaka ana kichwa ngumu sana. Hawezi akamsikiliza mtu yoyote na hawezi akafanya ile tutamwambia. Sio, tunahitaji msaada wako, uwe pamoja nasi hadi tupate haki yetu.
Asante mwanangu. Sawa nangu. Hayo mniachie mimi. Je, muko tayari?
Dadi, mimi niko tayari. Nakubaliana na wewe 100%
Sawa mwanangu.
hadi wakati tutapata haki yetu. Nikubaliana na wewe kabisa, sina mapingamizi, niko tayari katika hii mwendo. Mimi na wewe bamba tu bamba hadi tupate haki yetu.
Sawa mwanangu.
Saa hivi baba mdogo, sawa na kakangu Elijah, mambo ambayo mmeyazungumza ni ukweli, lakini mimi nilikuwa naonelea kwamba tungemsubiri kaketu mkubwa vile alikuwa amesema, tusubiri mpaka kipindi kikifika, basi atatugawanyishia kila mtu chake. Mimi nilikuwa naonelea hivyo kwa sababu yeye mwenyewe alituahidi kwamba nyakati ikifika basi atatugawia kila mtu. Sawa. Mimi naonelea kwangu kwamba tumsubiri kaketu mkubwa. Huyo kaketu mkubwa.
Unafeli wapi bro? Hivi nikuulize, uoni hii ni mambo ya mali wewe? Mbona unacheza na mali? Wewe unaelewa vile maisha saizi huku nje ni magumu. Wewe hutaki mali wewe? Haya mali wewe ulitafuta. Kama sio yako basi tugawanye mali 1% moja. Mambo mengine yaje baadaye. Mpango wako mimi sikubaliani nayo kabisa, nakubaliana na baba mdogo ambaye tuko naye hapa, tumesimama kwa ajili ya kugawanya mali. Kwa saa hii mambo yako nayakataa.
Kwa vile wewe umeshaungana na ba mdogo hapa, hayo ni maoni yako na maoni ya ba mdogo. Lakini kuhusu mimi siwezi kukubaliana na jambo kama hilo, kwa sababu huyu kaka yetu ametufunza tangu tukiwa wadogo. Wewe mwenyewe unafahamu tangu wazazi waondoke, kukula juu yake, kila kitu, karo ya shule juu yake, kutoka shule ya chekechea kule mpaka sasa tumemaliza, tumehitimu chuo kikuu. Mambo yenu mimi siwezi kubaliana nayo. Kama hamwezi kubali, basi tumngoje mpaka kaka yetu atakapomaliza. Mpaka kaka yetu atakapomaliza, nisikize, nisikize, nisikize. Mpaka kaka yetu atakapomaliza aseme kwamba leo nawagawia mali yenu, basi mimi sikubaliani na nyinyi. Sasa kwa hivyo mimi najiondoa.
Na sitaki lawama, nisije nikapata lawama.
Ondoka. Ondoka.
Mimi najiendea.
Ondoka bana.
Naondoka bro.
Ondoka, mali lazima tugawane bana.
Sawa, mimi naacha.
Ondoka bro.
Sawa fresh.
Watoto wa siku hizi wamekuwa watukutu. Lakini nina suluhisho. Baba, kwa sababu umekubaliana na mambo haya, songea karibu nikueleze. Hivyo venye nilikuambia nina suluhisho. Na suluhisho yenyewe inayo hapa. Hii dawa iko na masharti. Inatakana ukienda kule kwa nyumba yake, pale kwa mlango, nyinyize nyinyize pale, mtu yeyote asikuone.
Sawa baba.
Yeah.
Nimekusikia. Nafanya vile umeniambia baba.
Sasa kijana yangu, mimi nataka kuondoka. Na venye nimekuambia ikuwe venye tumeongea hivi.
Sawa baba.
Mimi nikifikiri wacha niwaage, mimi niende.
Asante baba. Tembea wakati mwingine.
Mbaki salama.
Sawa baba, nitafanya vile umenieleza. Sawa kijana wangu. Asante.
Vipi wewe? Mbona unakuja na kuanza kuniangalia? Kwani nimechinyea au? Ha?
Nisikilize Collins, sijakuja kwa ubaya, nimekuja kwa uzuri, niko na jambo nataka nikuambie.
Yaani wewe bwana, tena wewe huyu. Kila time unapokuona lazima umekuja na mambo ya ajabu ajabu. Sasa sijui leo umekuja na gani. Hata hauwezi ukaniacha mwenyewe nikakaa na amani yangu. Kila unapokuja sijui nataka kuambia, nataka kuambia. Okay, sawa, wewe niambie. Ni kitu gani hicho ambao umetaka kuniambia?
Kama nilivyosema hapo awali, Collins, sijakuja kwa ubaya. Wanataka kukuua.
Sasa nani ambao wanataka kuniua? Unajua bwana, mimi nakosa kukuelewa. Wewe umepataje habari kwamba nataka kuuliwa? Kama si mambo ya kukuja kutaka sijui ni nini. Enda straight moja kwa moja kwenye point. Mimi sikuelewi. Sina mtu yote ambao tunadaiana eti kwamba na adui, mimi sina adui. Sasa ukisema kwamba unataka kuniua sijui nini, unanichanganya akili yangu. Nani hao wanataka kuniua?
Kuna siku nilikuja kukutembelea, sikukukuta. Nilipokaa hapo hivyo kidogo, nikaenda msalani, kurudi nikapata Elijah na babako mdogo wakizungumza. Na nilichokisikia.
Hii dawa iko na masharti. Inatakana ukienda kule kwa nyumba yake, pale kwa mlango, nyinyize nyinyize pale, mtu yeyote asikuone.
Sawa baba.
Yeah.
Nimekusikia. Nafanya vile umeniambia baba.
Hii? Unajua umenishtua sana yani. Kwani baba mdogo amekuja nyumbani lini? Makubwa sana. Sasa hapa ndo napata picha. Kuna uwezekano huyu baba mdogo akawa ndiye alishiriki kifo cha wazazi wangu. Okay.
Sawa, mi naomba kuondoka, lakini taarifa ndio ile, wewe jichunge.
Yaani leo umenishangaza sana. Na kitu ambapo sikuwa nakifikiria kabisa kwenye akili yangu, Du, ama kweli Waswahili wanasema kikulacho ki nguoni mwako. Sijaamini kabisa. Okay, mimi nitakuruhusu uondoke na nikwambie tu kitu kimoja. Nimefurahia sana kwa kuniletea hiyo taarifa. Hata hivyo, nimeona wewe ni mtu ambaye unanijali sana, na kwa namna hiyo umefanya moyo wangu yani umetabasamu sana kwa ndani. Okay, kitu kimoja ambacho nataka kufanya sasa hivi, nilikuwa naomba tu kukukumbatia. Hiyo ni njia mojawapo ya kufanya tu, yani ya ujue tu kama moyo wangu umefurahia. Vipi? Utakuwa tayari kunikumbatia? Okay. Wewe fika salama. Afu nitakupigia simu.
Sawa, tena wewe jichunge.
Kwaheri, eh?
Na maana huyu jamaa ameanza kunipenda. Yaani siamini na macho yangu.
Ah, karibu sana mwangu. Pole kwa kazi. Kipi na kinachokula kichwa mwangu? Hadi shati umelifunga vipi? Hmm? Basi kama unataka kuwa msanii si ungesema. Kofia nalo limekaa tu unavyotaka.
Asante sana mke wangu, kila kitu kiko sawa, lakini tu uchovu.
Sasa mwangu, nimekuandalia maji ya kuoga ili ukaoge, maanake naona umechoka sana. Na nimepika hivi, utakula kwanza ndio uoge au utaoga ndio?
Wow, ndio maana nakupendanga sana mke wangu. Wacha basi niende nikaoge kwanza.
Wangu, nimekuwa na maongezi na wewe, na kwa hivyo kwa vile naona umetulia uko sawa, ningependa kuuliza. Tokea ulivyoniuliza kuwa wale kuhusu wale watoto wa marehemu kakako kama wamefika, nikakwambia wapo, ukaondoka na kwenda huku nieleza chochote. Hivi kuna ishu gani?
Unajua mke wangu, haya maisha lazima tupambane. Unakumbuka ule ndugu yangu marehemu?
Ndio namkumbuka.
Unajua aliacha mali mingi sana. Sa pia mimi napambana nipate sehemu kwa hiyo mali.
Ni sawa, lakini una hakika utapata chochote kweli? Utafaulu?
Mke wangu, nakuhakikishia hiyo, kesho naanza maisha mapya. Aka kanyumba aka tunakapiga chini kote, naingia kwa nyumba mpya.
Nimefurahi, nisije nikafurahi hivi alafu pige mwamba. Nategea hiyo.
Atakuwa ameenda wapi huyu? Ila asubuhi si alisema kwamba ataingia shambani. Maybe nimkute shambani kule. Vipi bro? Naona kazi kidogo kidogo hapo. Naona bambana bambana, mahindi ya kwa karibu kukua.
Umenifuata huku kuniua, si ndio? Maana taarifa zenu ninazo. Sema kilichokuleta.
Ha? Kukua? Kwa kipi? Kwa lipi? Mambo gani hayo unaniambia leo? Hivi naanzaje? Kwanza wewe kakaangu mimi naanzaje mambo hayo umeyatoa wapi? Ile kilichonileta hapa kaka, mimi nakwambia, ba mdogo juzi amekuja hapa. Kakutana na yeye nyumbani kule kwa boma ya juu. Sasa mambo alianza kuongelea ni mambo ya kugawanya shamba. Wakaelewana na Elijah, ila mimi nikajiondoa, mimi nilijiondoa mwenyewe. Sikukubaliana na mambo haya. Hiyo ndio taarifa ambayo mimi nimeileta hapa. Na kama kuna mambo yamekufikia basi mimi sipo pamoja na wao. Hasa labda kama ni hiyo ni information ambayo umepata, ila mimi siwezi kushirikiana kwa vitu za kinafiki kama hizo. Kama hiyo unaniambia basi kama ni ukweli. Sababu ule mtu mimi namjua, huyo baba yetu mdogo namjua.
Unajua bwana, Waswahili wanasema kwamba ni heri umfasiri mbuzi kuliko binadamu, kwa sababu mbuzi wananywa supu, ila binadamu ana mausi. Ndugu yangu, yaani leo siamini eti baba mdogo amepanga njama ya kuniua mimi kisa ya mali. Ndio kitu kinanipiga kichwa sasa hivi mpaka unaona nimekimbilia shamba ili nipunguze mawazo. Ila sio mbaya, wanacheza na moto. Huu ni moto. Kama unavyojua mimi sijai kushindwa na lolote. Yaani nitapambana na wao mpaka wenyewe waombe po. Nilikuwa na wazo hivi. Kuna plan nataka tuipange. Niko na plan. Sasa nataka tuwafanyie player ingine kali. Baba, unajua player?
Naelewa kaka, naelewa.
Nataka tuingie player ili wao wenyewe mpaka watoroke.
Umeona hivi?
Fresh fresh.
Sasa hapa nataka tupange kitu mtu wangu mpaka wenyewe wakuje kuona kweli haya mambo yamekuwa.
Nakubaliana naye. Ah, hiyo mimi nakubali.
Eh?
Hapo nakubaliana naye. Sasa mimi niondoke.
Sawa. Mimi nataka nimalize hapa kitu kidogo, then mimi nitakufipi huko nyumbani huko
Naelekea zangu. Ah, salama salama salama, kuko salama kabisa.
na Elijah umemwacha huko chini.
Ah, nimemwacha akiwa na shughuli zake kule, sijui ule naye mambo yake.
Safi.
Sawa fresh.
Vipi bro?
Ah, fresh fresh bwana. Semaje?
Natulia bro, kuja hivi. Yaani Collins hayupo?
Hayupo, sijui alikuwa ameenda shambani kule.
Okay.
Ya mambo yake ya shamba shamba pale nimemwacha.
Napenda kulima ule jamaa. Okay, sawa. So mimi nimeamua nitulie hivi kidogo kidogo, kuna joto.
Ah, joto sasa jua inawaka.
Jua kali.
Najua msimu wa jua huu.
Ndio hiyo bro. So naona nikimbie, nishike kidogo tu, nikimbie pale msalani. Alafu nije bro.
Sawa fresh, fresh basi.
Uko poa lakini?
Ah, mimi niko fresh.
Wazi bro.
Fiti kabisa.
Nakuja dakika kidogo tu.
Sawa basi.
Haya.
Haya. Jaketi lako hili hapa. Joto. Ni kweli. Najua kali siku hizi. So unaelewa. Tena msimu wa mahindi sasa kukua kwa
Kweli.
Sasa bro, si najua sasa una njaa kali, chakula kiko ndani. Sasa mimi niondoke na naenda kumuona mtu fulani pale. Yaani nilikuwa na mambo kadhaa tunabonga naye, yani mambo yenyewe. Sasa mimi naomba kuondoka.
Sawa bro.
Sasa narudi.
Usikawie big man.
Ah, fresh.
Wazi wazi.
Hapo hapo.
Haya.
Ni kitu gani imefanya unifuate mpaka huko?
Mbona ukae kama wanaume wengine? Nimekuletea maji tangu saa zile auoge. Shida nini?
Hivi kweli mimi nanuka? Ama nanuka na sijui? Hapa nanuka kweli.
Na usipooga malasi tunagawana. Kuanzia leo usipooga tunagawana malasi. Tuonane.
Kwa kweli. Yaani mimi nioge mimi na wazimu? Nikikumbuka nilioga mwaka jana. Na nanuka kweli. Chanya. Kwa kweli sinuki. Huyu mwanamke nikaa ananionea huyu. Mimi mwenyewe maji. Yeah. Naogopa. Kama hata samaki wakitolewa kwa maji wananuka. Sembuse mimi. Mimi siogi. Siogi.
Hello. Mambo? Ah, mimi niko salama. Unajua sasa vile tulikuwa tumeshaongea. Mbona hiyo sehemu kama nimewahi mapema, uko wapi? Sasa unakuja hivyo? Saa fresh na kungojea hapa hivi. Saa fresh. Kweli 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 kanichanganya. Vipi umeniweka muda mrefu sana, nimekaa hapa karibu sali nusu mzima. Ulikuwa busy sana.
Tunajua tena nyumbani kuna kazi za hapa na pale, imenibidi nishughulikie kidogo kisha nije hapa kukuona basi.
Sawa basi. Cha muhimu umefika.
Na kila siku mimi naona unazidi kupendeza. Yaani kila siku unamelemeta zaidi. Sijui unatumia maji ya sijui ya bahari kule au vipi? Alafu kuhusu lile jibu langu nilingoja sana. Sijui utaniambia nini leo.
Kabisa yani. Lakini nimefurahi sana. Yaani sijawahi tokea kumpata mwanaume kama wewe. Yaani nimekukubali kabisa kabisa. Hata mama yangu alikuwa anataka kitu kama hicho hicho, nipate mume tuishi maisha mazuri naye. Alafu usije kanichezea, usije ukanichezea jamani, sababu mimi nimekupenda na moyo wangu wote, na nimekupenda kabisa. Tafadhali naomba kuanzia leo, ili ni ombi langu, mimi nikuite mme nao ukaniite mke, kaa inawezekana.
Kiukweli mimi sitokuchezea. Kwanza naanzaje kuchezea? Kipindi nimeshapata nyota ya maisha yangu. Kipindi nishapata mtu ambaye tunaendana, mtu ambaye hata nikimpeleka nyumbani watafurahi. Mimi siwezi kufanyia vitu za kinafiki kama hizo. Sawa mama. Sasa mimi nia yangu ni kwamba tuingie na wewe katika ndoa. So unajua sasa hii tuko kwenye maisha ambayo ni tofauti sana. Kumpata mtu mwenye roho njema, mtu mwenye roho ya tulivu, mtu ambaye mnaweza fikiria mawazo haya kama mnaweza share, ni vigumu sana. So wewe nipe moyo wako, mimi naye nimeshakupa wangu. So sidhani hata siku moja nitakuja kucheza. Sawa mama.
Sawa,
Sawa, nashukuru. Naendaje sasa?
naenda nyumbani.
Sawa basi, majaliwa tutakutana. Ah, siaje mama, wewe unaniachaje hivyo?
Siku nyingine mambo ni polepole.
Sawa. Sawa, fresh, bye. Kwaheri.